Sisi kama serikali, moja kati ya malengo yetu ni kuimarisha mahusiano kati ya nchi yetu na nchi kusudiwa, na wote mnaopata dhamana, jukumu kubwa ni hilo la kwenda kuhakikisha kuwa tunajenga mahusiano haya, tunajenga ushirikiano na kuimarisha mawasiliano miongoni mwetu. Lakini kubwa, diplomasia yetu imetangamaa ya nje, siasa za nje. Lakini pia kwenye diplomasia huku sisi tuna diplomasia yetu ya uchumi. Kupitia mahusiano haya ziko fursa nyingi ambazo tunahitaji kuzipata na hasa za kiuchumi. Tunajua Tanzania ni nchi ambayo inazalisha, Tanzania inauza, lakini Tanzania tuna fursa nyingine za kuongeza uchumi, lakini tukiwa peke yetu hatuwezi kumudu. Tunachofanya, tunashirikiana na nchi mbalimbali na hasa zile nchi rafiki zenye balozi. Kwa hiyo wewe kwa uwepo wako kwenye nchi ile, sisi tayari tunakuwa tumejihakikishia kwamba tutakuwa na mahusiano nao kiuchumi. Tunaweza tukatumia forum mbalimbali za kutafuta masoko ya bidhaa tunazoziuza, lakini pia tunaweza tukazungumza nao na wao wakaja hapa nchini. Tunahitaji kupata wawekezaji, na wawekezaji wale wanapokuja hapa wanaleta na teknolojia, lakini wanatengeneza ajira pia ndani ya nchi kupitia uwekezaji wao. Kwa hiyo utakuta na sisi tunapata kodi na mafao mengine. Kwa hiyo kwenye uchumi kuko kupana sana, na ukiwa pale, hilo liweke kwenye mpango kazi wako la namna nchi yetu itakavyonufaika na nchi ile kupitia uwepo wako, namna ambavyo utaweza kusimamia mahusiano haya ya kibiashara na matakwa yao ya kutaka kuunganisha na sisi. Naposema matakwa, kunaweza kuwa walikuwa na vikwazo, sasa wewe nenda kavitanzue tuweze kufanya kazi nao. Tuna fursa, tunakaribisha wafanyabiashara kwenye nchi yetu. Unayo nafasi ya kwenda kutangaza vivutio. Tunaposema biashara, tuna maeneo mengi, lakini iko forum ambayo inaweza kusaidia wewe kupata kujua yaliyo mengi kwenye biashara, kuanzisha ile majadiliano ya pamoja, wafanyabiashara wa nchi yako na Tanzania wakakaa pamoja, tukatengeneza pepa yetu, tukawaambia fursa zetu, tukawashawishi waje, lakini na sisi tunafungua milango ya Watanzania kwenda. Kwa hiyo jukumu hili ni lako na una nafasi mzuri, na kwenye uchumi huku vivutio ambavyo sisi tunavyo navyo pia vinaweza kuwavutia wao kuja, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alianzisha ile programu ya Royal Tour ambayo imevutia nchi nyingi sana rafiki.